Nashukuru sana shirika la Kwa Wazee kwa kutupatia vifaa hivi. Vifaa hivi vitaweza kutusaidia katika kutimiza ndoto zetu kielimu katika masomo yetu. Nawashauri sana wadogo zangu wakatumie vifaa hivi vizuri ili viweze kuwasaidia kutimiza ndoto zao kielimu. Kama mimi hapa nachukua vifaa hivi, naamini vifaa hivi vinaenda kunisaidia katika kutimiza ndoto zangu kielimu. Changamoto ambayo ningeipata nisingepata vifaa hivi, ningepata changamoto ya kutotimiza ndoto zangu kielimu. No, naweza kuchukua maamuzi mengine binafsi mwenyewe ili niweze kupata hela ya kununua vifaa vya shule. Inaweza ikanipelekea nikapata mimba za utotoni.
Nashukuru shirika la Kwa Wazee kwa kunipatia vifaa hivi. Naamini vifaa hivi vitanisaidia katika kuinua masomo yangu kielimu. Wadogo zangu nawaambia kwamba wajitahidi kuvitumia hivi vifaa vizuri ili waweze kuleta matunda mazuri ya shirika letu na katika familia zetu. Nisingepata vifaa hivi ningepata changamoto nyingi sana hasa. Kwa mfano, ningeachia shule, nisingeendelea mbele, ningepata mimba za utotoni, ningesitisha kabisa hapo masomo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jemina Philbert kutoka Nshamba katika shirika la Kwa Wazee. Ninafanya kazi na watoto katika kitengo cha 35, ambapo mwaka huu tumefanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli ya elimu. Elimu tumetoa vifaa kwa wanafunzi wa sekondari na primary, ambapo wanafunzi wa sekondari wamepokea vifaa, counter books na dictionary, na wanafunzi wa primary wamepewa sweta na sare za shule, wa kiume kwa kike. Msaada huu ulikuwa na zaidi ya shilingi milioni 35 za Kitanzania. Tumetoa msaada katika sehemu mbalimbali za wilaya ya Muleba, Ngenge, Rwigembe, Kishuro, Nyakatanga na Mshabago. Kwa upande wa Mbunda Kagondo, Mbunda Kitoko, Ilemela na Muleba, pia kwa upande wa Nshamba, Itongo, Kiumlo na Kabale, na tukamalizia kwa upande wa Rubya, Buganguzi na Kishanda.
Lyange ni Betida William, ndiyo mzaire wa Asera William Mgeikondo. Kwa hiyo saizi anashua kwa kiazo kanje twale vifaa. Kwa hiyo nisima mno kwa wazee kutuwezesha tutwale vifaa hivi kusudi abana baitu bashome. Alafu nye nkaanza kutwala vifaa hivi mwana wange wanzara kwanza 2015. Saizi 2022 na marara saba na ta form 1. Kwa hiyo nisima mno na barabitwara bali kubanza nabo babitumiegi nko mwana wange okwali okwabitumie mpaka akagoba kumara.
Mimi ni mzazi wa watoto wawili ambao wanaitwa Nasiru Shafiru na Vivianus Kamilisha. Mimi ni mlezi wake, mama yake alishafariki. Mwanangu anasomea katika shule ya Rubya A, amemaliza darasa la 7 wote kwa ujumla. Amechaguliwa kwenda shule ya sekondari Kibumbiro. Kwa kweli nashukuru shirika la Kwa Wazee limenisaidia sana sana sana. Maana hapa nilipo sina mme. Mimi mwenyewe ananitegemea mimi. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru shirika la wazee kwa msaada wao walioweza kunisaidia kusudi wanangu waendelee na masomo yao bila tatizo lolote.